الحمد لله، الحمد لله الوهاب للمؤمنين سبيل الصواب، والصلاة والسلام على محمد زاجر عن الأذناب وعلى آله وأصحابه خير الآل وخير الأصحاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، قال عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله العظيم. Enyi Waislamu watukufu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika na mabaya akatuwezesha mpaka Ijumaa hii na kwenda mwisho mwisho kuhusu ibada hii ya funga, kwani baadhi yetu hawakuwahi Ijumaa kama hizi, ima kishafinikwa maguo kwa ajili ya kupelekwa kunako makazi yake ambayo ndio kaburi, ima ye tayari kishatayarishwa kishafariki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao wao pamoja na sisi. Enyi Waislamu, leo mada yetu ya leo ni kuhusu Lailatul Qadr. Tukirejea nyuma kidogo, tunakuja kuhusu hii Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu iliteremshwa mpaka ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hatua mbili kuu. Hatua ya kwanza, Qur'ani hii ilikuwa iko katika Lawhul Mahfudhi, huko ndio pahala pake toka mwanzo, toka kale, toka azali. Hivyo ikateremshwa kutoka huko mpaka kwenye wingu huu wa dunia hapo, ikashushwa na kuteremshwa Qur'ani yote. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ikawa inateremka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa taratibu kidogo kidogo, kutokana na matokeo ama na tokeo litakalopelekea Qur'ani iteremshwe mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, siku moja Mtume Muhammad alipanda Jabali Safa. Alipofika hapo, wadaa qaumahu, akawalingania na kuwaita jamaa zake. Ikawa kila alisikia lingano hilo na wito ule, ikawa yeye anakwenda, lakini yule ambaye hana nafasi anamtuma mwenzake kwamba hebu nenda huko, nasikia Muhammadu anaita watu, mimi nimeshughulika. Ikawa kila mmoja ambaye hana nafasi anamtuma mwenzake. Hivyo walipofika wote, ikawa wako tayari kumsikiliza Mtume ni kitu gani na kitendo gani kilichompelekea aite watu. Hivyo wakaulizwa na Mtume, hatusadiqunani fima khubir bihi, hatusadiqunani fima ukhbirkum bi, je, mtakubaliana na mimi katika yale ambayo nitawaambia na kuwaelezea? Qalu naam, wote wakasema ndio. Tena wakakiri kwa kumwambia Mtume, sisi hatuja kuona na uongo wote, mundhu nashatika ila al'an, tokea umdogo mdogo mpaka umefika hatua hiyo ya utu uzima, Sisi hatuja kukugundua wewe na uongo wa aina yote. Walipokubali hivyo, wakaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ankidhu anfusakum ana rasulu min rabbikum, mimi ni mtume kunako kutoka kwa Mola wenu, jikingeni nafsi zenu na watahadharisha mwepukane na moto, msiabudu vitu visivyokuwa Allah, abuduni Mungu mmoja tu, kwa sababu mimi ana nadhirun wa bashirun. Hivyo yuko baba yake mdogo, ima ami yake, akachukua jiwe akapigapiga kunako mikono yake, alafu akachukua kama jiwe akataka kumrembea, lakini akamwambia tabban laka ya Muhammadu alhadha jam'atana, ilaki ewe Muhammad, hivi kwa hili ndilo lilopelekea utuite? Ikawa ami yake yule anaeleza neno hilo hadhara ya watu wote. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kwa kusema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba ila akhiri alaya. Mfano kama hivi, yani ikawa ile Qur'ani inashuka baada ya ile ikawa Qur'ani inakuja kidogo kidogo kwa mujibu wa tukio, mfano kama hivyo. Ndugu Waislamu, tuko katika Lailatul Qadr. Ma hiya Lailatul Qadr? Lailatul Qadr ni nini? Tunasikia Lailatul Qadr ndiyo vipi? Anasema hiya lailatu allati taktafilu almalaikatu biha watanazzalu minas samai ila al-ardi watusalimu ala kulli raki'in wa sajidin la tusafihu ahlul aqdi wa la tusafihu ahli al-aqdi wa arbab al-fusuqi wal hasad. Lailatul Qadr huo ni usiku wenye cheo. Usiku huo tatanafal, yani taktafilu almalaika, wanafanya sherehe malaika. Hiya lailatu lati taktafilu almalaikatu biha, huo ni usiku wanafanya sherehe malaika. Malaika hao wanatoka juu ila al-ardhi, mpaka kunako ardhi duniani huku, wanashirikiana na malaika ambao wako hapa. Hivyo malaika hao wakishakuja, watusalimu ala kulli raki'in wa sajidin, wanawatolea salamu kila yule mwenye kuswali. Ikiwa yuko katika section ya kusimama wima, anapewa salamu ni malaika hao. Ima yuko katika section ya kurukuu, kadhalika ni hivyo hivyo. Ima katika yuko section ya kusujudi, ima anajisomea Qur'ani. Yani kullu raqi'in wa sajidin la yusafihu ahlu al-aqdi wa arbabu al-fusuq wal hasad. Lakini malaika hawa hawawapi mikono wale watu wahuni, wenye chuki, watusi, wasengenyaji, wazushi. Hawatoi mikono wenye watu wenye sifa hiyo. Hivyo malaika hao wanaendelea kutoa salamu mpaka hata tatlu alfajri. Tena wanapiga mbiu, kunapigwa mbiu, mbiu ile inasema ni nani mwenye shida asamehewe, ni nani mwenye matatizo yatatuliwe, ni nani anataka kuomba lolote lile ambalo limemzonga ajibiwe. Hakadha hakadha hatta tatlu alfajr. Malaika anaendelea hivi hivi mpaka inachomoza alfajiri. Enye Waislamu, hayo yanatokea kunako kumi hili la mwisho. Kwa hiyo tujitahidi kuzungumza na uvivu wetu. Ukishaelewana na uvivu wako, basi jitahidi Usikose kujisomea usiku, ima kuswali, ilhali hiyo Lailatul Qadr, usiku huo uje upeane mikono na malaika, viumbe ambavyo vimetakasika kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa wewe unapeana navyo mkono. Lakini kama mtu ana ila fulani, ana hasadi fulani, ana chuki fulani, muongo, mzushi, huyo apewi mikono ni malaika hao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tupewe mikono ni viumbe hivyo. Hatimaye Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, atupeleke kunako janna pamoja na wazazi wetu, pia na mama zetu, pia na mashehe wetu na watoto wote na watoto wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Wallahu wa rasuluhu alam. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quriya alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alfi shahr. Sadaqallahul azim. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Naqulu qawlina hadha wa astaghfirullahal azim lana wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ibadallah. Enyi Waislamu watukufu, naihusia nafsi yangu pia na ninyi, ziusiheni nafsi zenu kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu ma kuntum, popote utakapokuwepo, basi usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah, mziusie nafsi zenu, wa ana kadhalika. Enyi Waislamu, tumetaja Lailatul Qadr hapa, lakini pana maelezo ya Mtume aliyotuachia nayo, tukumbushane maelezo hayo. Ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, taharu Lailatul Qadr min ashril awakhiri min Ramadhana, tafuteni Lailatul Qadr mwisho wa wiki hizi, wa mwezi huu, wa siku hizi za mwisho mwisho kunako mwezi huu mtukufu. Tumeagiziwa tutafute hivyo. Kwa hiyo hapa kuitafuta kwake sio utoke kunako uwanda wako, macho yako yakawa yameshughulika na kuangalia juu. Tunaambiwa tujikite na kufanya ibada. Hili inapokupitia usiku huo, min alfaizin, tumefanikiwa sana. Lakini Lailatul Qadr hapa wameweka hisabu isiyogawanyika, wakaanza inapatikana Lailatul Qadr mwezi 19, 21, 23, 25, 27, 29. Hizi ndio namba zisizogawanyika, ndio watu wajitahidi. Kwa nini hatukuambiwa siku maalumu? Imefichwa kama walivyofichwa watu wema. Watu wema wapo, lakini Mwenyezi Mungu amewaficha. Imefichwa Kama alivyoficha swala ya Ijumaa, pana kijitambo kidogo, ukiomba dua basi hairejei, lakini imefichwa vile sehemu hiyo, section hiyo, na muda huo umefichwa. Ni wakati gani? Wakati wa dhana, wakati wa kukimu, wakati wa imamu kusema inna huwal ghafuru rahimu, imefichwa. Na Lailatul Qadr nayo imefichwa, ili watu wajitahidi. Ndilo lengo hasa, watu wajitahidi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tujitahidi kwa hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ridallahu an Abi Bakrin as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi nurayn zaki wa Ali al-Wafi radi wa an sitati al-makin. Allahumma irfa 'anna al-ghalaa wal-balaa wal-fahshaa wal-munkar خصوصا منهم ورئيس زنجبار. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجلب والهرب والقط والطعن والطاغوت والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع الكرة عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والأمار إلى بيتك الحرام وزائرين قبر محمد الرسول صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.